Mtasa, umesumbuka. Watasa ni watu ambao ni wanyonge sana na hali yao kila mtu anaweza akamhurumia, lakini Bwana ana neno juu ya watasa siku ya leo. Je, wewe ni mtasa au una ndugu ambaye ni mtasa? Inawezekana mke wako azai ni mtasa au mume wako. Basi jifungue siku ya leo. Mungu anahitaji kuzungumza na wewe, maadamu anaweza akakukumbuka siku aliyoipangilia yake yeye. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengi ambao wamemlilia Mungu kupata watoto, wamekaa na utasa miaka nenda, miaka mingi sana, lakini samahani, naona nizime kwanza hii. Wamekaa na utasa kwa miaka mingi na wamemlilia Bwana kupewa watoto, lakini kuna jambo ambalo watasa wanalifanya ambalo linasababisha wao kukosa kupata watoto, na Mungu anatamani kuwapa watoto, lakini kutokana na mambo ambayo mnayafanya ninyi watasa, ni vitu ambavyo vinasababisha hiyo baraka yenu ikasukumiwa mbali. Bwana apewe sifa. Kwa sababu huwezi kumlilia Mungu kupata mtoto wakati haujajipanga vizuri na Mungu. Kwa nini ninasema hivi? Ni kwa sababu kuna watasa wengi ambao wanakwenda kanisani, wanakwenda kuwaona manabii na kupeleka mahitaji yao ili waweze kubarikiwa kupata watoto. Lakini wakitoka huko, mambo ambayo wanayafanya nyumbani kwao, mambo ambayo wanayafanya huko nje yanakuwa ni machukizo mbele za Mungu. Kuanzia mavazi yao, kuanzia mienendo yao, unakuta ni mtasa ameacha hitaji la kupata mtoto na anamlilia Mungu kupata mtoto, lakini huyo mtasa anatoka na mume wa mtu. Anamlilia Mungu apate mtoto, lakini huyo mtasa ana waume wengi, anafanya usharati na uzinzi. Hata kama Mungu angetaka kukupa mtoto, lakini unamkwaza, unakuwa unampush mbali na wewe kwa sababu ya hayo matabia, machafuko yako. Bwana aturumie sana. Kama wewe ni mtasa na unaazimia kabisa mbele za Mungu kupata mtoto, jaribu kuishi maisha matakatifu. Kubali kuishi maisha matakatifu. Kuna watasa wengi ambao wanatamani kupata watoto, wanatamani wafunguliwe, lakini hawakubali kushuka kuishi maisha ya kumpendeza Kristo. Angalia jinsi mtasa anavyovaa. Utakuta yeye anatoka kuombewa na waombaji. Watu wa Mungu wanamuombea kwa Mungu ili aweze kufunguliwa tatizo lake. Lakini mavazi anayoyavaa huyo mtasa yanasababisha wanaume wengine kuanguka.
Na jaribu la mtasa, hili ndo jaribu la mtasa. Mtasa yeye anafikiri kwamba akilala na kila mwanamume ndo atapata mtoto. Sio wote, lakini wengi. Anaweza akalala na huyu mwanaume, anafanya uzinzi na huyu mwanamume, anafanya na huyu. Yaani kila mwanaume kwake mtasa anamuona ndiye atakayeweza kumpa mtoto. Na wakati ambapo unajiruhusu kufanya huo ukahaba na uzinzi, unakuwa unafunga baraka za Mungu. Hata kama umekwenda kupeleka hitaji kwa waombaji, unakuwa unazizuia hizo baraka. Utakuta mwanamume ambaye hazae, lakini kazi yake yeye ni kutoka na wanawake wa watu. Mwanamke ambaye hazae na anamlilia Mungu kila siku apewe mtoto, utakuta anavaa vitu usoni, vima makeup ili ajipendezeshe mbele za watu, wanaume wamuone, wampende. Anavaa vimawigi, vimakucha makucha kama vimawanja kama vya Yezebeli. Kuna vitu ambavyo wewe mtasa unavifanya ambavyo Mungu, hata kama tumekuombea, hata kama watumishi wa Mungu wamekuombea, lakini Mungu atakuwa mbali na wewe kwa sababu kuna vitu ambavyo unavifanya ni machafuko mbele za Mungu. Ulifikiri kwamba kuwa na wanaume wengi ndo utapata mtoto. Ulifikiri kwamba kuvaa suruali, binti mtasa, ulifikiri kwamba kuvaa manguo ya kubana, unavaa manguo ambayo yanakuonesha makalio, yanakubana mpaka unawaangusha wengine wanaume hata kanisani. Ukafikiri kwamba ukivaa vile ndo itakusaidia. Aha. Like unataka uchukua ukamate attention ya wanaume. Bwana Yesu akurumie sana. Hiyo ni moja ya sifa za watasa, ijapokuwa sio wote, lakini wengi. Na hilo linasababisha watasa wengi majibu yao yachelewe. Acha nikusomee ili andiko. Misali 31 mstari wake wa 30. Upendeleo uzihaki, upendeleo udanganya, na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ulifikiri kwamba ukivaa ma makeup, ulifikiri kwamba ukijipodoa vimawanja unaweka na vimaperike, vinywele vya bandia, ulifikiri kwamba kuwatamanisha wanaume ndio njia pekee ambayo itakusaidia kupata mtoto. Lakini neno la Mungu linakuambia kwamba upendeleo unadanganya, uzuri wa mwanamke ni ubatili. Utajiona kwamba wewe ni mzuri hapo ukijipaka hivyo vimawanja, lakini mbele za Mungu ni bure, ni ubatili. Lakini Mungu anatafuta nani? Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kumbe mwanamke ni lazima awe yule ambaye anamuogopa Mungu, anamcha Mungu katika mavazi, katika matendo, katika kuishi na watu, katika tabia yako. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ulifikiri kusifiwa ni kule kuvaa nguo za kubana. Ulifikiri kusifiwa ni kule kuvaa suruali. Ulifikiri kwamba ukivaa nguo za samani sana, unavaa nguo ambazo zinakuweka nusu uchi, ukafikiri kwamba huko ndiko watu watakusifu kwamba wewe ni mzuri. Hivyo ni majibu, ni vitu ambavyo vinachelewesha majibu yako ya kupata mtoto. Subiri, subiri, subiri nikusomee hili andiko. Nikusomee hili andiko hapa. Kwa sababu hebu tusome Isaya. Hebu tusome Isaya 54. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, Paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuambia unajiona uko mnyonge sana, hauna watoto. Unaona mwanamke mwenzako ana watoto wengi, labda wawili, 4, 10, lakini wewe hauna. Lakini neno la Mungu linakufariji. Mungu anakuambia watoto wako wewe mtasa ni wengi kuliko wale. Yani ni wengi. Kwa nini Mungu amesema ni wengi na wewe ni mtasa? Ni kwa sababu zaidi sana ukiangalia vizuri wanawake watasa wanakuwa na dalili siku wakizaa. Zaidi sana watoto wao wanakuwa ni manaziri. Watoto wao wanakuwa ni watumishi wa Mungu. Na ukizaa mtumishi wa Mungu zaidi sana lazima atakuwa na watoto wa kiroho pia na watoto wa kimwili. Bwana apewe sifa. Sasa Mungu amekupa ahadi kwamba utazaa mtoto,